Yes, uko nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo Morogoro katika hospitali ya St. Hari. Please, nakusihi kwamba usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu hiyo ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi uwe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mpya, kupata taarifa kila ninapo upload video zenye mafundisho mapya ambayo inaweza kukusaidia kujinasua na magonjwa. Kingine kwamba kama utakuwa na comment yote uta comment katika sehemu ya chini ambayo imeandikwa masuala ya comment. Kwa upande wa leo ni sehemu ya pili ya mada kubwa ambayo nilileta mara ya kwanza ikiwa na jina ambayo inasema kwamba ni mwisho wa madonda ya tumbo. Katika pati ya kwanza nilipata kuzungumza nini maana madonda ya tumbo na madonda ya tumbo kwamba yanatokea wakati gani na mzizi wake ni nini na upotoshwaji ambao umefanyika niliweza kuweka clear kwenye video ya kwanza. Sasa kwa hii pati ya pili nitaweza kuzungumzia namna ya kufanya madonda ya tumbo kuwa historia kwako. Kwa maana kwamba nitazungumza zaidi ya namna ya kufanya matibabu sahihi kwa ajili ya kujinasua na madonda ya tumbo. Na kwa kuanza tuanzie hapa. Unapohitaji kutibu madonda ya tumbo, kuna vitu vikuu viwili lazima uvitambue. Na kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukitambue ni kwamba mwili unajitibu wenyewe. Mwili unajitibu wenyewe. Hiyo ni pointi ya kwanza natakiwa kwanza uiweke kichwani. Lakini pointi ya pili ambayo natakiwa ifahamu kwamba ni matibabu yapi ambayo ni sahihi kwa madonda ya tumbo ulionayo. Ni hizo pointi kuu mbili natakiwa uzitambue. Nikianza na pointi ya kwanza kwamba mwili unajitibu wenyewe. Mwili unajitibu wenyewe, lakini unajitibu namna gani na wakati gani? Hivyo ni vipengele utakavyovifahamu katika hii pointi ya kwanza. Ni kufahamisha kwamba mwili huwa unajitibu namna gani? Huwa mwili unajitibu kwa kuzalisha seli mpya na kuondoa zile zilizoharibika na kwa kuondoa sumu mwilini kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri sana ya seli kuishi na shughuli nyingine kufanyika pasipo kuingiliwa na changamoto yoyote. Hiyo ndo namna ambavyo seli huwa ndo namna mwili ambao huwa unafanyaje, unajitibu. Lakini swala la kipengele cha pili nachokuwa ni kwamba mwili unajitibu wakati gani? Ni kufahamisha kitu kimoja kwamba mwili huwa unajitibu kipindi ambacho nasema kwamba hauko unakula, na ndio maana swala la ukuaji lenyewe linafanyika usiku. Kipindi unapokuwa unakula chakula, kinachotokea huwa ni kitu gani? Ni kwamba kati ya shughuli zote ambazo mwili huu unafanya, shughuli ambayo inachukua robo tatu ya nishati ya mwili huwa ni shughuli ya mmeng'enyo. Kwa unapokaa kila wakati unakula chakula, unakula chakula, unakula chakula, maanake mwili hapo hauwezi kuzalisha seli upya, wala mwili wakati huo hauwezi kusema kwamba kutengeneza mazingira mazuri sana ya kuweza kujitibu. Ni kwa sababu kwamba nishati karibia robo tatu inakuwa imeelekezwa huko. Kwa inabakia nishati kwa ajili ya shughuli nyingine ambazo haziwezi kusimamishwa. Kwa mfano shughuli za mtu kusema kwamba kupumua, ni kwamba mtu hawezi kuacha kupumua, mapigo ya moyo lazima apige. Kwa zinabakia zile shughuli ambazo ni muhimu sana. Zile shughuli ambazo kwamba zilizofanyia kwamba haziwezi kuathiri, ni kwamba huwa zinasimamishwa kwa ajili ya kusema kwamba nguvu kubwa ielekezwe kwenye mmeng'enyo. Na ndio maana tunasema hivi kwamba mfungo unaweza ukawa na faida kubwa sana kuliko kula chakula mara kwa mara. Hicho namba nataka ukifahamu. Hivyo kwa maana ambayo nataka ukifahamu ni kwamba mwili huwa unajitibu kipindi ambacho hauko unakula, na ndio maana hata masuala ya ukuaji yanafanyika usiku.
Unapokuwa umepumzika ndio wakati ambapo shughuli nyingi zinafanyika. Na ndio unashangaa kwa mfano umelala huna tongotongo, lakini asubuhi utaamka kama una tongotongo, kwa maana kwamba karibia shughuli nyingi, process nyingi huwa zinafanyika usiku. Yaani shughuli zote ambazo tulisimamisha mchana zinakuja kufanyika usiku. Kuna mtu anaweza kusema kwamba sasa kama mmeng'enyo unaweza kuchukua kama robo tatu, sasa kwa kutuambia kwamba hata masuala ya kazi nayo vipi? Nikwambia swala la kazi kwamba hata kama ungekuwa unachimba mfereji ni kwamba bado ile expenditure ya utumiaji wa nishati, kwa sababu kufanya kazi wewe kunategemea kuhusiana na kutangua kwa misuli, muscles. Kwa hiyo jinsi ambavyo misuli inatumia nishati inabakia kwamba haiwezi kwenda out of the limit. Kwa iko hivyo. Na mmeng'enyo kwamba huku design vile kwamba unatumia nishati nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu tunatakiwa kufahamu. Kwa hiyo pointi ya kwanza, fahamu kwamba mwili unajitibu na unajitibu kipindi ambacho hauko unakula, na unajitibu kwa kuzalisha seli upya na kuondoa zile ambazo zimeharibika na kuondoa sumu. Sasa kwa kufikiria hivyo unaweza kufikiria kwamba sasa kama madonda ya tumbo, je, kula kwako mara kwa mara kuna faida au kuna hasara? Unaweza kupata kufahamu. Pointi nyingine ya pili ambayo nilikuwa nimezungumza ni juu ya matibabu sahihi katika kutibu madonda haya ya tumbo. Kuna matibabu ya design mbili. Kuna matibabu ambayo kwamba huwa nasema kwamba lazima yahusishe antibiotics, dawa na pamoja na chakula. Lakini pia kuna baadhi ya matibabu ambayo kwamba inahitaji tu chakula sahihi kinaweza ikafanya kazi peke yake. Na nadhani hapa ndio tunakuja kuona kwamba utofauti wa madonda ya tumbo ambayo amekuja ni sababishi tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye ana madonda ya tumbo ambayo amesababishwa na bakteria ambayo tunaita kwamba ni Helicobacter bacteria, yule automatically kwamba lazima apate antibiotics, lakini wakati huo lazima apate na masuala ya chakula, kwamba chakula kipi sahihi ambacho kitaenda kuisupport ile dawa katika kumsaidia kumfanya yule bakteria afe, lakini wakati huo huo kwamba chakula hicho hicho kizidi kufanya kusababisha seli kuzalishwa upya kwa ajili ya kutibu yale madonda ambayo yapo kwenye utumbo. Lakini pia kitu kingine ambacho tukifahamu kwamba kuna matibabu ya aina ya pili ambayo ni kutumia chakula kama tiba, kwamba kwa mfano madonda ya tumbo ambayo yamekuja hayana bakteria huyu ambaye ni H. pylori. Kwa maana kwamba kwa mtu akipata utaratibu mzuri sana wa kula chakula sahihi, maana kwamba huyu mtu anaweza akanufaika naye. Labda kwa kwanza nikianza na tiba ya kwanza hii ambayo inahusisha antibiotics na masuala ya chakula sahihi, ni kwamba kwa watu ambao wanakuwa kwa mfano madonda ya tumbo ambayo tumepima maabara kwamba tukagundua mtu kwamba ana bakteria huyu, ni lazima apate antibiotics nzuri, lakini wakati huo apate chakula kizuri. Kwa nini hii therapy, kwa nini hii tiba iko effective sana, iko vizuri katika kutibu madonda haya? Ni kwamba antibiotics tunafahamu kwamba itakuja kusaidia katika kumua yule bakteria, lakini wakati huo huo chakula kile kina kemikali ambazo zinamfanya kwamba yule bakteria aweze kuzilai. Kwa hiyo unapokuwa umecombine na dawa, basi maana yake hapo utaweza kupata kuweza kujinasua vizuri na shida yako ya madonda ya tumbo. Lakini wakati huo huo chakula kile kile chenyewe wakati kinakuja kumsababisha kwamba yule bakteria azilai, ni kwamba wakati huo huo kinakuja kuchochea seli kuzalishwa upya kwa kasi, na hiyo kwa kuwa zinazalishwa kwa kasi na seli hazifi kwa haraka, kwa maana kwamba uponyaji utakuja kwa haraka, yani yale madonda yatapona kwa haraka sana, na hiyo ndo tiba ambayo iko effective sana. Haya, kuna madonda ya tumbo ambayo yamekuja kwa sababu ya eza asidi imekwangua utumbo, ama mtu umekuwa ukitumia hizi painkiller sana. Kwa madonda ya tumbo yalikuja kwa namna hii, na wakati mwingine hata maabara tunaweza tusiyagundue. Kwa upande wa maabara labda tumia vipimo vikubwa sana kama ambavyo tunatumia kama vitu kama endoscope, unaweza ukaona, lakini katika hali ya kawaida kuna watu ambao wana madonda ya tumbo na dalili zote za madonda ya tumbo, lakini ukiwapima kipimo cha madonda ya tumbo hususan kwa mazingira ya maabara, ni kwamba wanasema kwamba hawana madonda ya tumbo. Ni kwa nini? Kwa sababu maabara huwa tunafanya vipimo kwa ajili ya kumtambua huyu bakteria ambaye kwamba ni H. pylori. Kwa kama hayupo, kuna uwezekano kawa nayo madonda ya tumbo, lakini tukakwambia kwamba hauna, lakini japokuwa una dalili zote. Hiyo basi madonda ya tumbo ambayo yamekuja kwa namna hiyo ni kwamba chakula kinaweza kikafanya kazi. Kwa nini chakula? Kwa sababu Kumbuka tulishasema kwamba asidi kwamba inameng'enya utumbo. Kwa swala la chakula, kutambua chakula gani tutumie ni vizuri. Kwa sababu gani? Kuingiza vyakula ambavyo havichochei asidi kuzalishwa sana ni moja ya pointi kubwa sana kwa address madonda haya. Lakini pia kuingiza chakula ambacho kinachochea seli kuzaliana kwa kasi ambayo inakuja kusaidia repairing kwenye yale madonda ni pointi nyingine ambayo ni nzuri sana. Wakati huo pia swala ni kwamba vyakula hivi pia vinakuja kuzuia kuzalishwa kwa bakteria wabaya sana ambao kwa namna moja au nyingine wangeweza kuingilia na uponyaji wa madonda ya tumbo. Kwa ndio maana hii ni tiba nyingine ya pili kwamba inatumia chakula kama chakula. Lakini wakati mwingine kulingana na hali ya mtu jinsi anavyojisikia, kuna uwezekano daktari anaweza kupatia anti-acid. Kwa hiyo kupatia bado pia anaweza kunufaika nazo. Japo changamoto katika kutumia hizi dawa ambazo ni anti-acid, labda ni kuweke clear, ni moja. Kwa maana kwamba kwa mfano wale wengi ambao wanakuwa na asidi ndogo sana tumboni huwa na changamoto kubwa sana ya kuwa na upungufu wa vitamini B12. Kwa nini? Kwa sababu swala la vitamini B12 ufyonzaji wake huwa unategemea na masuala ya asidi. Kwa asidi huwa ni muhimu sana katika kuextract, kuichomoa vitamini B12 kutoka kwenye chakula na kuifanya yenyewe iweze kufyonzwa. Kwa hiyo unapokuwa na asidi ndogo sana tumboni na pia inaweza ikawa ni changamoto. Hivyo kwa hiyo, lakini simaanishi kwamba ukipewa kwamba usitumie, hapana, ila ni kwamba katika mazingira unaweza kutumia kwa muda, baada hapo hakuna kuna unaendelea na chakula kizuri sana, utaweza kupata relief mapema kwa hata dawa kwamba inaweza ukaona kwamba hata umuhimu wa kuendelea na dawa zile inaweza ukawa haupo kwa sababu uko vizuri na chakula unaendelea kutumia. Kwa hizo zilikuwa ni tiba za design mbili ambazo itakaozifahamu kwenye matibabu sahihi, kwamba kuna tiba ya kwanza ambayo inahusika antibiotics pamoja na chakula kulingana na madonda ya tumbo ambayo eza amekuja kwa sababu ya uwepo wa bakteria, lakini pia kuna tiba ya pili ambayo inahusisha chakula kama chakula tu, ambayo kwenye kwa madonda ya tumbo ambayo amekuja kwa namna nyingine. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kapewa hata anti-acid ambazo zinasaidia katika kupunguza kiwango cha acid mwilini. Hizo ilikuwa ni tiba mbili. Sasa je, kwenye kutambua matibabu sahihi hapa hapa, ukishafahamu hizi aina za matibabu, ikabidi ufahamu ni kwamba ni namna gani utafanya matibabu na wakati gani ambao inatakiwa ufanye matibabu. Na katika kipengele cha kwanza, namna ya kufanya matibabu ni kwamba cha kwanza ni kuingiza vyakula ambavyo havichochei asidi kuzalishwa kwa wingi, ambavyo ni vyakula vyote ambavyo vinatokana na mmea, plant based food, vyakula ambavyo vinatokana na mmea vivyo vingi vina kiwango kidogo sana cha protein ambayo haiwezi kuchochea kuzalishwa kwa asidi. Lakini pia ni kwamba fahamu kwamba vyakula vingi ambavyo navizungumza ambavyo vinatokana na mmea ni vyakula ambavyo vimesheheni wanga, carbohydrate, kwa sababu mmea ndio ambao unaweza kutengeneza carbohydrate. Kwa kuanzia mboga za majani, matunda, jamii ya kunde ambazo kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu. Ukija nafaka kama mahindi, mtama, ulezi, uwele na vingine. Kuna jamii ya mizizi kama viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, magimbi, lakini tunakuja pia na masuala ya ndizi za kupika. Hivi ndio masuala ya vyakula ambavyo vinatokana na mmea ambavyo vinaweza kushauri mtu avitumie, kwamba hivi havichochei asidi kuzalishwa kupita kiasi. Vimesheheni carbohydrate, wanga, lakini pia vina protini nzuri, vina mafuta mazuri, lakini pia vina kemikali ambazo zinakuja kusudia katika masuala ya healing, katika masuala mazima sana ya healing. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji ukifahamu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kipengele cha kwanza cha namna ya kufanya matibabu haya. Na kipengele cha pili ni kuondoa vyakula ambavyo vinazalishwa asidi kuzalisha kwa wingi sana. Kwa mfano vyakula ambavyo vimesheheni protini nyingi, nyama, kwa mfano maziwa, mayai, hivyo vinachochea masuala ya nani ya kuzalishwa kwa wingi sana. Na vyakula vingine ambavyo vimesheheni animal protein, protini kutokana na wanyama, vinachochea asidi kuzalishwa kwa sana, lakini pia vinamungunya ule ute ambao ungeweza kuprotect ukuta wa utumbo. Hiyo ni point ya pili ya namna ya kufanya matibabu sahihi. Lakini point ya tatu ambayo unatakiwa uifahamu ni kwamba ni kutumia viungo kama vitunguu swaumu kwenye kupika msosi wako. Vitunguu swaumu, yes, is the best, naweza mshauri mtatumie. Na kuna vitu kama kwenye masuala ya viungo hivi, kuna mavitu kama nyanya, vitunguu vya kawaida, karoti, si hoho, ni kwamba unaweza kutumia, hususan vinakuwa vimepikwa hivi huwa havinaga effect. Kwa watu ambao wanatumia kachumbari ni kwamba angalia kama ukitumia hivi inaweza kuletea shida, sio lazima kuvitumia, lakini huwa ni vizuri sana.
Kuna kwa mfano kama pilipili hii ya kawaida, wanaita pilipili kichaa. Ni kwamba pilipili hazisababishi madonda ya tumbo, na ila pilipili zinasaidia kulinda na madonda ya tumbo, lakini ukishapata madonda ya tumbo, pilipili zina ile hali fulani kama ya kuunguza. Kwa kuna mtu mwingine eza akizitumia na anaweza sihisi chochote, lakini mtu mwingine anaweza kutumia kiasi chochote. Kwa hiyo unapokuwa unatumia vitu kama pilipili, tumia ukiwa na uangalizo hilo kwamba vina ile hali ya kuunguza. Haimaanishi kwamba vinasababisha madonda ya tumbo, hapana. Kwa mtu ambaye hana madonda ya tumbo, pilipili inaweza kumsaidia kumlinda na madonda ya tumbo. Hicho ndio ambacho fanyaje ukifahamu kwa swala la pilipili. Kitu kingine ambacho natakiwa ukifahamu ni juu ya kwamba antibiotic ni ipi ambayo ni nzuri. Hakikisha kwamba ongea na daktari akupatie dawa ambayo inaweza ikawa ni nzuri sana, ambayo inaweza kukusaidia, antibiotic nzuri. Juu ya utumiaji wa antacid hizi unaweza kutumia kwa muda, baada ya hapo unaweza ukaachana nazo, hususan unapokuwa umeadapt utaratibu ambao mimi naushauri sana bana vyakula vya carbohydrate sana kuliko vyakula ambavyo vimesheheni protein na mafuta mengi sana. Kingine ni kwamba ongeza utumiaji wa mboga za majani hususan ambazo ni ukoo mmoja na cabbage, kama cabbage, sukuma wiki, Chinese, broccoli na cauliflower. Hizi zina nguvu kubwa sana, uwepo wa kemikali ambayo tunaita kwamba ni isocyanate. Isocyanate ni moja ya kemikali ambayo inapatikana kwenye hizi ukoo ambao zina uwezo kumuua huyu bakteria ambaye ni H. pylori. Kwa lakini bado pia hizi mboga za majani zinafanya kazi vizuri kwa masuala ya madonda ya tumbo. Hivyo ndio namna nitakao ufahamu. Hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukaamua kufanya matibabu. Maji ni muhimu sana. Maji ni muhimu sana kwa ajili ya kuja kusaidia shughuli mbalimbali za mwili na kuondoa masuala ya taka mwili pia. Maji yanakuja kusaidia sana. Kwa hiyo nachokushauri kwamba penda kunywa maji mara kwa mara. Nadhani kwa leo nilikuwa napenda kuishia hapo. Hivyo ndio namna unaweza kufanya matibabu kwa ajili ya madonda ya tumbo. Usipoangazia chakula umefeli, madonda ya tumbo atarudi tu, yatakusumbua, gesi zitasumbua, viungo vitakusumbua. Yaani unaweza kukuta kwa mfano umetumia antibiotic, yule bakteria ndio amekufa, lakini vidonda vipo. Yaani kumbuka yule bakteria amesababisha vidonda katika utumbo. Kwa hiyo unapokuwa umemua yule bakteria kama madonda hajapona, utahangaika tu kama kawaida, ukila maharage itakuwa inasumbua, ukila si vitu gani itakuwa vinasumbua. Si kwa sababu tu kwamba maharage ni mabaya, hapana, kwa sababu vidonda vipo na wewe matibabu uliyofanya umetarget kumua bakteria na sio kutibu madonda ya tumbo. Hiyo inakuwa ndio changamoto ambayo inakuwa inakukabili wewe. Kwa hiyo chakula ni msingi sana kwa mtu ambaye anahitaji kutibu madonda ya tumbo. Ukifeli kwenye chakula, sahau kupona madonda ya tumbo, na kwako madonda ya tumbo hawezi kuwa historia, yatakuwa ni ya kwako. Hicho nitaka ukifahamu. Na kitu kingine ambacho nataka kufahamisha ni kwamba nafanya online consultation, kwa maana huwa natoa ushauri kwa mtu ambaye unapoona hii namba ambayo iko nazo katika channel hii, unaweza kuchukua kwa ajili ya kuwasiliana kwa kuna namna gani ambayo inaweza kusaidia kulingana na shida ulionayo. Lakini pia tuna program ya matibabu ambayo inaitwa ni Chakula Dawa Healing Program. Kwa wale walioko ndani ya Morogoro hata wako nje ya mkoa, huwa tuna hiyo program na inafanya katika matatizo yote kama vitu kama sukari, unene, pressure, kuna masuala matatizo ya magoti, matatizo ya moyo, matatizo ya stroke, kwa matatizo ya figo, matatizo ya ini, matatizo ya mmeng'enyo kama madonda ya tumbo. Kwenye programu zote bado tunaendelea. Kwa hiyo kwa mtu unahitaji huduma hizo, bila kusahau matatizo ya uzazi, nitaka kusahau matatizo kama uvimbe fibroids, vitu kama cyst ovarian, masuala ya mpanguko wa homoni tunarekebisha pia kwa kutumia tiba lishe, kwa maana kwamba nutrition therapy. Na kwa hiyo katika mfumo huo tunawakaribisha sana waweze kujoin. Kwa unaweza kuchukua namba yetu kuwasiliana kujifahamu namna ambavyo tunafanya matibabu. Nipo katika hospitali ya Central hapo Morogoro. Kwa hiyo karibuni sana. Otherwise nikutakie wakati mwema, kwa heri.